Simulizi Mix. Na mimi na wewe tena ni katika sehemu ya 6 ya simulizi iitwayo Salma. Hali inakuwa tete kwa Salma dhidi ya rafiki yake Agata ambaye amenuna kwa kumshutumu Salma kutoka kimapenzi na Mchaga konda wa daladala. Si hivyo tu, Agata ndio mmiliki wa geto ambalo Salma na Sikitu wanaishi. Salma akiwa kashasomewa mashtaka yake hakuwa na cha kufanya wala kuamua. Kwa usiku ule aliamua kuvuta shuka na kulala huku akisubiria asubuhi iingie aone hali itakuwa vipi kwa rafiki zake hao. Naam, tukiwa tunaianza sehemu hii ya 6 ya simulizi nzuri iitwayo Salma, ni kukumbushe tu mtunzi wa simulizi hii si mwingine ni mwanadada Mahili Bido Makwinya ambaye unaweza kuwasiliana naye kwa WhatsApp, kutext au kupiga simu kwa kupata simulizi nyingine nzuri ambazo ameziandika tayari. Ni kupitia nambari ya simu 0714002892. Unaweza kumfollow Instagram @bido69_official, bido69_official ni Instagram page yake hiyo. Lakini Mr. Director OEN nikiwa niko nyuma ya mic za studio za Simulizi Mix Entertainment, ambao wao hao ndo walioiandaa simulizi hii na ndio maana wewe umeweza kuipata. Lakini heshima za dhati zimwendee Bwana Frank Masai Mansai ambaye huyu ndio aliweza kufanikisha mwanadada Bido Makwinya kuweza kujulikana Simulizi Mix na hata kazi hii ambayo unasikia kuweza kufanyika. Heshima dhati zimwendee Bwana Frank Mansai, lakini pia ni mwandishi mmoja hatari sana, haijawahi tokea.
Tufollow Instagram @SimuliziMix.
Ndani ya Simulizi Mix YouTube channel kuna simulizi yake moja iitwayo Duka la Roho. Hakikisha unaipata simulizi ya Duka la Roho. Jamaa anaandika simulizi nzuri sana, haijawahi tokea. Ni simulizi moja ya action, utaipata ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Na ukiwa unasikiliza sehemu hii ya 6 ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, sikiliza mpaka mwisho kabisa, yani mpaka mwisho, sekunde 20 za mwisho za audio hii, basi itaweza kutokea playlist ya Duka la Roho, yani simulizi ambayo ameandika Bwana Frank Masai, ambapo utaweza kuipata mwanzo mpaka mwisho. Ni moja kati ya simulizi za mwanzo kabisa ambazo zilianza kupostiwa ndani ya Simulizi Mix YouTube channel, yani simulizi mbili za mwanzo, ikiwepo Duka la Roho na ikiwepo simulizi ya Niende Wapi. Kwa hiyo hakikisha unaipata simulizi ya Duka la Roho iliyoandika na Bwana Frank Masai, mwite Mansai, akiwa yeye mwenyewe ndo starring katika simulizi hiyo ya Duka la Roho. Ni heshima sana kwa hiyo simulizi. Hakikisha unaipata mwishoni kabisa mwa simulizi hii ya sehemu ya 6, mwishoni kabisa utaiona playlist. Ikitokea tu pale Duka la Roho, ukigusa tu pale basi utaweza kuipata yote mwanzo mpaka mwisho.
My name is Nasla Mgolo Atwache from Oman. Nasikiliza Simulizi Mix. Mungu awabariki. Simulizi Mix, touch your feeling. Unakosaje?
Naam. Basi tuweze kuendelea na sehemu hii. Ukumbuke tu kwamba ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, basi simulizi hii na nyingine nyingi ambazo zinaendelea na Simulizi Mix Entertainment utaweza kuzipata. Asubuhi ilifika na Salma alikuwa wa kwanza kuamka kufanya usafi kwa sababu ilikuwa ni zamu ya chumba chao. Baadaye Sikitu aliamka na alimkuta Salma nje akimalizia kufagia. Salma alianza kumsalimia Sikitu na hakusita kuitikia, maana kama ni ugomvi haukumuhusu, japo aliingilia kumtetea Agata. Lisali moja baadaye Agata aliamka na aliwakuta Salma na Sikitu nje. Ajabu ni kwamba alitoa salamu kwa Sikitu huku akimpita Salma bila kumsabahi. Haikuwa shida kwa Salma kwani hakutaka kumdhania vibaya, hivyo alianza kumsalimia mara ya kwanza, Agata hakujibu. Salma akajua huenda hakusikia, hivyo akarudia tena. Bado Agata hakujibu. Salamu akarudia tena kwa mara ya tatu. Salma akarudia tena kwa mara ya tatu. Bwana wewe, kama salamu pesa kanayo basi ukapange chumba. Sina haja ya salamu zako. Ni neno ambalo alitoa Agata mara baada ya kuona Salma akirudia rudia kumsalimia. Agata alionekana ni jinsi gani aliumia kitendo cha Salma kutembea na bwana wake Mchaga, ingawa alikwisha achana naye. Kwa jibu ambalo alimpa Salma ilikuwa ni nzito sana kiasi cha kumfanya Salma atulie tuli kama maji ya mtungini.
Salma aliumizwa na lile jibu, na kwa mawazo ya haraka haraka Agata hakumuhitaji tena Salma, na kwa jibu lile lilimtaka Salma ajiongeze. Lakini Salma alifikiria mbali. Leo akisema achukizwa na jibu la Agata na achukue maamuzi ya kuondoka, atakwenda wapi? Si hivyo tu, hakuwa tayari kurudi kijijini kwao na hakufikiria hilo kabisa. Salma aliamua kwa mpole mbele ya Agata. Huku bado maelewano ndani ya nyumba hayapo kati ya Agata na Salma. Agata alikuwa mtu wa kumwimbia taarabu na kumfanyia mafumbo. Mazingira yale kwa kweli Salma hakuyazoea na hakuyapenda, lakini atafanyaje? Light angekuwa na kazi japo ya kuweza kumpatia pesa ya kupanga angalau chumba cha giza angehama, ila pesa anaitoa wapi? Na ile ambayo Mchaga alimpatia jana alipanga aitumie kwa ajili ya msosi. Hili lilikuwa tatizo kubwa sana kwa Salma, kwani ilifikia hatua hata ikiwa ni zamu ya Agata kununua chakula alikuwa hamnunulii Salma, na akipika hupika na kuandaa cha wawili tu. Si hivyo tu, Agata alimpa mkwala Sikitu juu ya kumpa Salma chakula ambacho yeye alikiandaa, na Sikitu hakuwa na la kufanya juu ya hili. Kwa hiyo Salma jambo la kula halikumsumbua kwa sababu tayari mkononi alikuwa na ile shilingi 30,000 ambazo Mchaga alimpatia. Hivyo alitumia pesa zile kula, kunywa, ingawa aliwaza kama Mchaga angeweza kutimiza ahadi yake ya kumpa pesa. Akawaza ni lazima Mchaga akirudi kazini aongee naye ili ajue ukweli na ajue ni jinsi gani atafanya.
Naitwa Salma Shamis kutoka Oman. Nasikiliza simulizi nzuri ya Salma na Director OEN. Simulizi Mix, da, hapana chezea.
Mbali ya kuwa alikuwa akiwaza jinsi ya kuongea na Mchaga huku akimsubiria kwa hamu. Mchaga anashangaa jioni nzima inapita bado Mchaga hajarudi. Kuna wakati aliwaza huenda ikawa labda amechelewa kupaki gari, hivyo hana budi kumsubiri. Mpaka saa 5 usiku bado Mchaga alikuwa hajatokea wala kivuli chake. Jambo hili lilimtia mashaka Salma. Si kwamba alikuwa akimpenda, hapana, ila alikuwa anataka aongee naye mambo fulani fulani hivi. Salma aliamua kwenda kulala baada ya kuona kimya, ila usiku wa majira ya saa 8 aliamka na akajifanya na kwenda kujisaidia ili mradi tu aweze kupata nafasi aangalie labda amekwisha rudi. Alitoka nje, ila alisononeka pale alipoona bado kufuli likining'inia mlangoni, hata alama ya kucheza cheza kwa kufuli ile haikuwepo. Salma alikosa raha sana na kujiuliza maswali, ni wapi Mchaga yupo, au huenda ana wanawake vingine. Alitamani angekuwa na simu angempigia, ila hakuwa na simu. Ni Sikitu na Agata ndio wenye simu. Angeanzaje kwa mfano kuwaomba wakati jana tu ametoka kumchamba? Hakuwa na la kufanya, aliamua kurudi ndani na kulala huku akizongwa zongwa na mawazo. Wiki imepita huku bado Salma akiendelea kumsubiria Mchaga bila ya mafanikio ya kumuona. Alijaribu kuuliza majirani, lakini kila mtu alionyesha kutofahamu na hakuna mwenye namba yake. Hii ilizidi kumpa wakati mgumu Salma kwa sababu kasi ya ugomvi wake na Agata ilipamba moto, si mwenyekiti si mjumbe wa kuweza kuwapatanisha. Hakuwa radhi kuendelea kuona akinyanyasika na mazingira yale. Akiangalia aliyemtegemea Sikitu angekuwa msaada wake mkubwa, lakini alimgeuka na hata baadaye hakuwa akimsalimia. Akaamua kufikiria na kuona kwamba hawezi kuendelea kumsubiri Mchaga aje kwa msaada wake. Cha muhimu ajichanganye na mambo mengine. Sasa aliamua kuanza kupita kwenye baadhi ya nyumba akiomba kazi za ndani. Siku tatu nzima amejaribu kutafuta, hata kutaka kuanza kukata tamaa, lakini Mungu si Athmani. Alifanikiwa kupata kazi kwa muhindi mmoja maeneo ya Kariakoo, ambako aliunganishiwa na kaka mmoja alijiita dalali, huku wakikubaliana kumlipa dalali 10% ya mshahara wa mwezi kwa miezi mitatu mfululizo. Kwa simulizi nyingine tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix.
Salma alifurahi sana, japokuwa alijiuliza ni nini maana ya dalali kutaka kupewa pesa. Akaambiwa kuwa kama anataka kazi ni bora akubaliane nayo, la sivyo nafasi yake atapewa mtu mwingine, kwani wanaohitaji kazi ni wengi. Salma alikubaliana na dalali na hatimaye alianza kazi za ndani. Kwa hiyo alikuwa akienda ofisini kwake asubuhi na mapema, na jioni alifunga vilago vyake na kuanza kurejea Kawe. Alifanya kazi takriban mwezi mzima na hatimaye alipokea mshahara wake. Aliamua kununua simu ndogo tu yenye uwezo wa kuwasiliana na aliamua kupanga chumba maeneo ya Tandale shule na kuanza maisha yake rasmi, huku akijikuta kumsahau Mchaga ambaye hadi anahama bado Mchaga hakuwa amerudi na hakujua ni wapi alipo. Miezi mitatu ilipita huku Salma bado akiwa na Wahindi. Lakini baadaye alianza kuchoka na manyanyaso ambayo alikuwa akifanyiwa na mke wa bosi, ambaye alikuwa ameshaanza kumuhisi kuwa anatembea na mume wake Rajesh. Kiukweli si kama yule mama alivyozani alikuwa ni sahihi, kwani Salma aliamua kutulia na kufanya maisha. Ilifika hatua yule mama alimwagia hadi maji ya moto Salma na kujifanya amefanya kwa bahati mbaya, ila Salma hakusema neno bali alikiri makosa ya mama yule. Ila siku moja baada ya kupita miezi miwili, kipindi Salma anadeki kwenye ngazi, yule mama alimvizia kwa nyuma na kumsukuma, ila kwa bahati nzuri Salma aliwahi kujishika na hakuwa mtu legelege kama mtoto wa mama. Salma alikuwa mwanamke wa shoka, aliweza kulima hata eka 3 peke yake asiweze kujihami. Kitendo kile kilimuumiza Salma, lakini angefanyaje wakati alibakiza siku 9 tu apokee mshahara wake. Aliamua kupiga moyo konde na kusubiri apewe pesa kisha awaage aondoke zake, maana asije kufia pale bure. Mwisho wa mwezi ulifika na Salma alipewa pesa yake na jioni aliamua kuaga. Kiukweli japokuwa mke wa Rajesh alifurahi, lakini mumewe alisikitika sana kwa sababu Salma alikuwa msichana mwenye kujituma na kila kitu kwake sawa tu. Hata siku ya Ijumaa kuna kuwa na kazi nyingi, Salma aliweza kuzimudu bila kubishana na wafanyakazi wengine. Lakini pia alionyesha uaminifu kwenye swala zima la pesa, na hiko ndiko kilichomfanya Rajesh kumpenda Salma, na hiko kilisababisha mke wa Rajesh aanze kumchukia Salma. Salma aliamua kuacha kazi na aliamua kutulia nyumbani huku akitafakari sasa afanye nini. Haikuwa shida kuhusu pesa ya kula kwa vile alikuwa na akiba ya kutosha na ya kuweza kumkidhi chakula.
Assalamu alaikum, naitwa Radhia binti Mohamed Mirambo, napatikana Omani. Napenda kusikiliza Simulizi Mix, nawapenda sana.
Ambacho kilikuwa kimuumiza kichwa ni namna ya kupata kazi nyingine, hivyo alipanga kuanza kuhangaika tena kwa kutumia madalali na yeye mwenyewe hadi apate kazi. Siku moja akiwa amekaa anachambua tembele lake kuandaa chakula cha mchana, mara simu yake inaita. Alichukua simu japokuwa hakujua ni nani alikuwa anapiga. Aliamua kupokea, mara akasikia sauti. Salma, jambo wewe? Oh, si jambo. Nani mwenzangu? Mimi Rajesh. Salma, wewe jifanya jui sauti yangu eh? Ah, samahani bosi. Hapa nilikuwa na Kabla Salma hajamalizia alikatizwa na kuongea. Salma, mimi nataka kuone wewe. Salma, vipi, wapi uko sasa hivi? Oh, niko nyumbani huku Tandale. Haya Salma, nitakuja na Hamisi saa 10. Mimi nataka kuone wewe. Ah, sawa bosi. T T. Simu ilikatwa kutoka upande wa pili.
Kwa simulizi nyingine tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix.
Salma hakuamini macho yake na hatimaye baada ya kuacha kazi kwa Rajesh, muda umepita na Rajesh amepiga simu kutaka kuonana na Salma. Makubwa haya. Na vipi Rajesh kutaka kuniona tena aje na kwangu?
Nishajua. Anataka kunilazimisha nirudi kwake kufanya kazi eh? Nani akanyongwe na yule jimama lake, siendi ng'o. Yalikuwa ni mawazo ya Salma mara baada ya kupokea simu hiyo. Saa 10 juu ya alama, Salma anapigiwa simu aende kwa hoteli moja iliyopo Tandale Uzuri. Rajesh na kijakazi wake wa dukani anayeitwa Hamisi wanamsubiri.
Naitwa Mama Shadia, nipo Oman, nasikiliza Simulizi Mix.
Sina mengi zaidi ya kile alichokiandika mwanadada Bido Makwinya akisema itaendelea, yaani kumaanisha kwamba kujua yaliyoendelea. Salma anaitwa kwa nini uko na huyo bosi wake ni ndani ya sehemu ya 7 na sio hii ya 6. Hivyo mimi na wewe tena ndani ya sehemu ya 7 ya simulizi nzuri sana hii itwayo Salma. Bila shaka una enjoy. Usisahau kushare simulizi hii kwa ndugu jamaa na marafiki wapate kuenjoy pia na kujifunza pia kupitia simulizi hii nzuri itwayo Salma. Usisahau kusikiliza mpaka sehemu ya mwisho ya sehemu hii ambapo utakuta simulizi nzuri ya Duka la Roho na Frank Masai Mansai ikitokea juu ya kioo chako. Bofya, utaweza kuzipata sehemu zote za simulizi hiyo. Hakikisha una trend nayo. Tafadhali share simulizi hii kwa watu wengi uwezavyo, ili nao wajifunze kupitia kisa hiki. Asante.